Zangu wa Tanzania, tumekutana hapa kwenye mji wa Gaborone nchini Botswana, tukiwa kamati ya utatu inayoshughulika na mambo ya usalama na ulinzi na usalama wa nchi zilizo kusini mwa Afrika au jumuiya ya SADC. Madhumuni makubwa ya mkutano huu ilikuwa ni kuangalia kwanza hali ya matishio ya ugaidi ambayo kama mnavyoelewa sasa hivi inatishia sana usalama wa nchi ya Mozambiki au Msumbiji, lakini pia sisi jirani zao Tanzania na kule DRC au Congo. Lakini pia tuliangalia kwa undani mfumo wa ulinzi, mapendekezo mapya ya mfumo wa ulinzi katika eneo la DRC ambapo nchi tatu zinashiriki katika shughuli za kuweka usalama ulinzi ndani ya nchi ya DRC, nazo ni Tanzania, Malawi na Afrika Kusini au South Africa, lakini pia tukishirikiana na Umoja wa Mataifa. Sasa Umoja wa Mataifa wamekuja na mapendekezo mapya ya mfumo ambao utaweka ulinzi bora na usalama ndani ya DRC. Kwa hiyo tuliangalia pia maeneo hayo kwa undani, lakini kwa ujumla tumeangalia hali halisi ya usalama ndani ya eneo letu la nchi za kusini mwa Afrika, na tukaangalia jinsi tutakavyotumia usalama tulionao kwa ajili ya kujenga chumi zetu kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu ndani ya kusini mwa bara la Afrika.
Katika mkutano huo wa mawaziri, moja, tulikubaliana kuchukua hatua madhubuti za kupambana na ugaidi katika eneo letu hili, lakini pia kuonyesha mshikamano na nchi ya Msumbiji, yani Mozambiki, hasa katika jimbo la Cabo Delgado ambako wamekabiliana na ugaidi. Na jingine ambayo tulijadili ilikuwa ni kukubaliana na mapendekezo ya Umoja wa Mataifa ya kuunda upya mfumo wa ulinzi wa usalama kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako sasa Tanzania imekubaliwa kutoa kikosi kipya cha kinaitwa Quick Reaction Force QRF, yani kikosi cha kujibu mapigo haraka. Lakini pia Umoja wa Mataifa umekubali kuongeza kikosi kingine kutoka katika nchi zinazotoa vikosi hivyo, yani Malawi na Afrika ya Kusini, mojawapo ifanye hivyo.